Leo tunaenda kujifunza habari na historia za nabii Ezekieli. Ezekieli mwana wa Buzi alikuwa mwenyeji wa Yerusalemu. Maana ya jina lake ni Mungu hunitia nguvu. Alikuwa ameoa mkewe alikufa wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu mwaka wa 587 kabla ya Kristo kuzaliwa. Ezekieli ni mmoja wa vijana waliokuwa makuhani mwenye elimu, usanii wa vyombo vinavyosafiri majini na ujuzi wa historia. Watu walimwendea kupata ushauri. Alikuwa na nyumba yake. Wababeli walipotawala Yuda mwanzoni, walimruhusu mfalme wa Yuda aendelee kuongoza nchi yake, lakini atii mtawala wa Babeli na kumtolea kodi kubwa. Vile vile, baadhi ya vijana wa Kiyahudi wenye ujuzi na uwezo katika ukoo wa kifalme na familia za wakuu nchini walipelekwa uhamishoni Babeli. Mfalme wa Yuda alipoasi mwaka wa 597, yeye pamoja na watu wake mashuhuri walichukuliwa nchini Babeli. Ezekieli alikuwa kati ya vijana waliochukuliwa kwenye awamu ya pili pamoja na mfalme wa Yuda.